28 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Zaburi ya 28 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9, na tusome kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Amen. Naomba tukae. Namba ya 210.
Katika udhaifu wako wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Wahitaji,
Kama ungetambua vita kubwa njiani, ungeomba jeshi kwa Yesu. Kama ungetambua shida kubwa njiani, ungeomba nguvu kwa Yesu. Kama ungetambua vita kubwa njiani, ungeomba jeshi kwa Yesu. Kama ungetambua shida kubwa njiani, ungeomba nguvu kwa Yesu.
Ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako.
Wahitaji,
Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako.
Wahitaji,
Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Laiti tungetambua kwamba Yesu Kristo ndiyo mshindi na Yesu Kristo ndiyo kiongozi wetu, ungemwita yeye. Pengine unapita katika changamoto mbalimbali katika maisha yako, pengine watoto wako wamekuwa wakikusumbua, pengine ndoa yako imekuwa ikikusumbua, lakini leo Yesu Kristo anasema tumwite. Mwite Yesu atakusaidia. Mwite atakusaidia. Ungemwita, ungemwita,
Ungemwita Yesu akusaidie katika udhaifu wako. Wahitaji nguvu ya Roho wa kweli kumaliza safari yako.
Ungemwita,
Ungemwita Yesu
Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Kama jinsi ambavyo tunavyo kumbuka, katika kila mwezi wa tano tunapewa masomo ambayo tunatafakari, na katika kipindi hiki tumepewa masomo ya familia katika jimbo letu la Hai mwezi huu wa Mei, lakini ambao tumepewa wazo kuu au kichwa ambacho tunachotafakari ni madhara yatokanayo na changamoto ya ulevi katika familia yetu. Madhara yanayotokana na changamoto ya ulevi katika mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikijaribu kuangalia somo hili na nikatafakari, tunapotafakari juu ya somo hili linaloitwa ulevi, na hapa wamejaribu kugusia sana kwa ajili ya pombe, nikajisikia na mimi hebu tutafakari kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikafundisha kitu hapa ambacho hakipo kwenye kanisa letu. Maana kuna mahali pengine unaweza kukuta watu wananyosha mkono, jamani kuna walevi wanaokunywa pombe, lakini hebu tuone hata maana yake. Hii maana hasa wanataka kutuambia maana yake ni nini? Anagusa ulevi, anasema ni mtego unaonasa mioyo ya watu na kuharibu maisha ya watu wanaojihusisha nao. Na mahali pengine kama pombe yenyewe ikajiita jina kabisa, ikasema mimi ninatengenezwa na mwanadamu na watu wengi wanapenda kunitumia kila wakati. Mimi nimekuwa mharibifu mkuu humu ulimwenguni. Nimeua watu wengi kuliko wale waliokufa katika vita zote duniani. Ninasababisha watu walio wema kuwa kitu cha ajabu na chenye kudharauliwa. Ninaangamiza na kuwanyang'anya watu kipato chao, uwezo na maarifa yao kila siku bila huruma. Ninawafanya wenye hekima kuwa wapumbavu na watu wenye kudharauliwa kabisa. Mimi ni nani? Anajiita ni pombe. Wala si kusema Bwana Yesu asifiwe. Sisemi Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nilikuwa najiuliza nikasema labda tunaweza tukawa tunauliza, sasa nikakueleza matatizo yake na kujisaidia na jinsi ambavyo labda madhara yake, changamoto zake, ukatoka hapo nje ukaanza kunywa. Sasa ni somo gumu. Sisemi ni somo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo gumu. Lakini ninaweza nikahubiri hapa, kumbe kuna mtu tangu alipozaliwa wala hajawahi kuweka hapo mdomoni, wala hajui. Kwa hiyo unamfundisha tu somo ambayo anasema hata mimi sijawahi kuweka hapo mdomoni. Huyo kwa kweli tutakwenda naye kwenye hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine alishatafakari akakuta sasa yeye tutakaosoma hapo, tutakaojifunza pale, yeye kumbe alishatafakari, lakini alishagaonja, akanywa kidogo, akaona madhara yake, akapima, akasema mimi naacha. Kwa hiyo kuna kundi ambalo halijawahi kugusa kabisa, alafu kuna kundi ambalo lilishawahi kutumia kidogo, alafu Likaacha kabisa, Mungu akaingia katikati yao. Lakini kuna watu ambao tunaweza tukafundisha sasa hivi ukawakuta pale nje wakiendelea kunywa, au wao wanaona ni kitu cha kawaida. Huyo mtu tunahitaji, nafikiri hilo kundi leo linaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaouza pombe msinitupie mawe. Naona mafundisho hapa yamekuja hivyo. Sasa nifanyeje? Lakini sitamumunya maneno, lazima nikwambie, kwa sababu maneno yanatuambia walevi hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na sisi tunahubiri, tunafundisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Labda sasa nikisema wale ambao hatujawahi kutumia kabisa tangu tukiwa wadogo tunyoshe vidole, nyosha. Uongo ni kweli? Wale ambao walikaa wakatafakari wakaacha watanyosha vidole. Uongo ni kweli? Lakini kuna ambao wali bado mpaka sasa hivi ni walevi. Nina habari njema kwako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge, na wala hatutajipima, kwa sababu mtu mwingine akasema habari ya ulevi, akaanza kuingia kwenye mistari fulani, ona hata Paulo, yani unajifariji wakati unadumbukia kwenye ziwa ambalo, au kwenye ziwa au kwenye shimo ambalo kule kuna moto unawaka. Ni kwa sababu leo tunapojaribu kuangalia hata madhara madogo tu, ajali barabarani katika jamii, ajali nyingi zinatokea huko barabarani. Tunasingizia bodaboda, tunasingizia magari, kumbe dereva mwenyewe alikuwa mlevi. Na dereva mwenyewe akiwa mlevi, lakini ujue kwamba hicho chombo kikifika ni kwa bahati. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe mwenyewe ufanye uchaguzi. Umekuja kanisani, upakue, iingie, iwe mbegu yako, ikuzalie matunda. Ukiendelea, shauri yako. Mungu ameweka njia mbili, njia moja ya uzima na njia nyingine ambayo inakupeleka kwenye hukumu. Nimesema ni somo gumu kwa sababu tumegusiwa kipande kimoja. Maana leo wangetuletea wakasema uongo. Pia ni lazima tuingie hivyo. Labda tungesema umbea, tungegusa tena kipande kingine hivyo hivyo. Sasa ametuletea ulevi, tufanyeje? Wewe mlevi ambao ulio mahali hapa, na ninajua kanisani hakuna. Wapo jamani? Sasa sitaki kutaja kwa jumla, ila kama upo mtu wa namna hiyo, tafakari. Ndio ujumbe uliokuleta leo kanisani, wala hujaja kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna somo ambalo unaweza ukachukiwa kama hili, kusema ukweli mtu anayetaka kufa. Wewe ukitaka kujua vizuri mtu ambaye amefanya kosa, mwambie kosa lako ni hili, anaweza kukupiga mawe. Uongo ni kweli jamani? Lakini ukimpakapaka mafuta kidogo, ukamwambia wewe ni mtu mzuri tu, labda ni mzuri mzuri kidogo, atasema tuko kwenye kundi moja. Uongo ni kweli jamani? Ni uongo ni kweli? Unajua siko kule juu, niko hapa, tunajibizana sisi wote kwa pamoja. Na naweza nikakuuliza swali na ukanijibu. Bwana Yesu asifiwe. Au niulize swali? Haya, ulevi ni nini? Tujibu tu kwa pamoja mahali popote mnyoshe kidole, maana ni ruksa. Ndio kipindi hiki cha leo. Na kipindi chetu tutajifunza wote. Ulevi ni nini? Mimi nafikiri mada moja tu tuliopewa hapa, ulevi. Karibu mtu yeyote
Sana. Kabla sijajibu ulevi ni nini, jambo la kwanza kabisa, kuzaliwa kwetu mara nyingi panaweza pakawa changamoto. Kwa nini? Labda niseme hivi na kutafakarisha, maana pia nimekutana na vitu vingi katikati ya huduma. Wakati fulani tulikuwa tunafanya huduma fulani hapa kwenye hii semina hii iliyopita tu, tukakuta binti mmoja ambaye tulikuwa tunamfanyia huduma alizaliwa, mama yake akachukua mbege ile punje ya ulezi ile, Akaenda akakata ile ndizi ya lali, akaweka kitovu chake pale, akamuunganisha na madhabahu ya nini? Ya ulevi. Kwa hiyo hata kuzaliwa unaweza kushangaa mtu anakunywa pombe, lakini ndani yake kuna roho ya ulevi ambayo hakuitaka. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi asili ya ulevi inatokana na hali ilivyo. Mfano, watu wengi wanasema babake fulani alikuwaga hivi, na leo mpaka analala kwenye mtaro, mwangalie mtoto wake, ile roho inamvaa. Nini kinachotokea? Ile madhabahu iliyo ndani yake inamvaa kutokana na hali ambayo anapitia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilitaka kujibu yule mchungaji, lakini kabla sijakaa nisome neno moja tu ambalo pia nasikia ndani yangu kuchangia katikati ya hoja hiyo ya msingi, ili nikikaa nikae moja kwa moja. Kile kitabu cha Methali ule mlango wa 23. Labda tuanzie ule mstari wa 29. Tutasoma mstari kadhaa pale kwa haraka kidogo. Methali 23 mstari ule wa 29 anasema, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni nani? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyikana. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, uitiliapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu, mwisho wake uuma kama nyoka. Sasa kuna mtu anakunywa kitu ambako anakivumilia, yaani kinaposhuka hapa kinauma kama nyoka. Alafu anasema hivi, uchoma kama fira. Alafu angalia mstari wa 33, anasema macho yako yataona mambo macho yako yatatoa mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya nini? Bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlongoti. Bwana asifiwe sana. Kwa ina maana kuna changamoto kubwa. Saa nyingine ulevi ukishakunywa unaweza ukatamka tu vitu ambavyo sio, yaani moyo wako utatoa yaliyofanya nini? Yaliyotopotoka. Kwa hiyo mara nyingi ukitaka kutoka katikati ya hivyo vitu, kuna wengi ambao wanatamani kutoka, kama mchungaji alivyosema, katikati ya somo hili ni gumu sana, maana hata saa nyingine unaweza ukapiga mawe. Hata mimi ninavyozungumza hapa naweza nikapiga mawe kwa namna hiyo, lakini katikati ya jambo hili tunahitaji neema ya Mungu kutoka kwenye roho hii ya asili. Watu wengi wamerisi kutoka kwenye asili, watu wengi wameingizwa kwenye hiyo roho ya ulevi pasipo kujua, kupitia agano la kuzaliwa. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapita katikati ya roho ya ulevi, si kwamba wanapenda, lakini kuna roho ambayo inawasababisha wanapita hapa katikati na wanaminywa kuliko. Na mimi sikujua, kwa sababu wakati nilikuwa naomba na yule binti, kumbe roho ilikuwa inamtesa ni ulevi. Na wakati tunavunja ile madhabahu ikaanza kutamka. Kwa hiyo wakati walienda kumweka yule mtoto katikati ya ile ndizi, wakakata ile ndizi inayokuwa, wakaweka kile kitovu pale, maanake walimuunganisha na maagano ya ulevi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu,
Maana Biblia yenyewe imetuambia, mimi niliposoma ni mtego, lakini pia hapa kwenye mstari tuliosoma imesema tena, imetuambia tukeshe. Mstari ule wa 36 unasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkikomboa, mkiomba. Tena wanatuambia kwa ajili, kumbe ni kuomba. Sasa ukiniambia habari ya kuomba, maana yake kwenye kuomba kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana huko kwenye ulevi kuna nguvu. Ni lazima nguvu moja ipambane na nguvu nyingine, ile dhaifu iondoke. Ukipita hapo barabarani ukakutana na chui dhaifu, ukakamatana naye vizuri, ukambana vizuri, tunamuua, maanake umemshinda. Lakini ungekuwa dhaifu kidogo, anakuchana, unakuwa kitoweo chake. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho tumekikamata, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, kinatubana. Maana anasema kila inavyokaa inazaa mizizi, inazaa, inazaa. Ndio maana utamuona na Ningependa kufafanua zaidi, ungekuta hata kuna vitu vingine ambavyo tukivizidisha bado ni ulevi. Sio tu kukimbilia pale baa na kwenda kunywa pale, hapana. Kuna vitu vingine ambavyo ukishakizidisha juu ya, kama yule baba alivyosema, kutoka ndani, alafu ukakizidisha, tayari kimeandikwa ni ulevi. Hata hivi vyakula mnavyokula tu vya kawaida, ukala sahani ukaongeza na sahani nyingine ukaendelea na nyingine ukamwaga, na mtu aliko pale pembeni anasema huyu mtu ni mlevi. Hata kama wewe ni dereva mzuri, unaendesha gari, unaendesha vizuri sana na una utaalamu mzuri, unakimbiza ukazidisha, huyu ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu tunaozidisha, lakini leo tumegusia hii jambo la pombe, ndio nilikuwa nasema tufanyeje tuweze kuondoa kwenye maisha yetu. Maana tumeambiwa ghafla ghafla, wakati maanake ukiondoka hapa duniani ghafla, kama watu wanavyoondoka wengine, Mungu amekuweka tuwe kwa bahati. Tena mti ule ambao amesema wacha ukae tu, huu mti kesho utazaa. Wewe na mimi tumewekwa hivi. Sasa kifo kinaweza kutokea ghafla. Inaambia tukeshe, na maana yake kukesha kuna sababu ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Labda niende tu kwa kifupi, nitoe tu maelezo kidogo kwa dakika chache kwa sababu ya muda. Tuone tu kwamba hata kusudi la jimbo letu limekusudia na limeweka lengo ili kwamba jamii ipate kuelewa kwa uzuri wa kutoka kuhusu madhara, kutoka kwenye madhara yanayotokana na changamoto ya ulevi, kwanza kiroho, kiafya na kijamii. Jinsi ya kuepuka ulevi na madhara yake. Kwa hiyo kumbe hapa ulevi unagusa kiroho. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunavyodhoofishwa kiroho na kufa kabisa kiroho. Kuna kimwili, tunapata madhara kimwili. Kwa hiyo ndugu zangu washirika, tuweze kuona tu kwamba ulevi ni ugonjwa na mlevi ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Uone kwamba ulevi ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, alafu na ulevi wenyewe ni ugonjwa. Sasa tukipewa jambo la namna hiyo, basi tutaendelea kutafakari. Ulevi hapa tumeambiwa ni mtego, lakini inagusa kiafya, maana unaathiri kwa wataalamu wenyewe wanajua vizuri zaidi kwamba kuna jinsi inavyoathiri kwenye ini, lakini hata kwenye ubongo na hata kupata saratani hii ulevi. Lakini pia kijamii husababisha ajali kama nilivyosema kule barabarani, lakini pia kupoteza hekima, inapoteza hekima ya mtu. Na tunaposema kiroho, mtu anakosa maombi. Kumbe mtu ambaye ni mlevi hata ukimwambia aombe hawezi. Wewe tafakari tu, mtu ambaye ni mlevi ukamwambia sasa njoo kaa tuombe, mkianza kuomba hivi unaweza kuona amesinzia au yani kuna nguvu inamkaza, kwa sababu hii ni nguvu iliyoko ndani yake. Lakini pia katika maombi, lakini pia inafanya mtu anakosa hekima, hata mahali pengine kuangukia katika dhambi. Kwa hiyo ulevi unaweza kukupeleka katika dhambi, ni nguvu inaweza ikakusukuma ukaenda kwenye dhambi. Tuone tu kwamba hekima, ukisoma katika Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5 mstari ule wa 8 unasema, wala msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mjazwe Roho. Ulevi ni tuweze kuona tu kwamba ni adui wa afya katika jinsi ambavyo tulivyozungumza hapa, afya zetu. Mtu mlevi katika afya zetu tuone ni adui, lakini katika familia tuone kwamba Ulevi ni adui. Kweli nyumba nyingi sana zimefarakana kwa sababu ya ulevi. Lakini tuone kwamba hata kiroho ni adui wa kiroho, kwa sababu kama mtu akikunyima maombi, akikunyima nguvu za Mungu, kuwasiliana na Mungu, huyo ni mtu ni adui, ni mtu mbaya. Ndugu zangu, matendo mengi yanaonyesha kwenye jamii zetu kutokana na nguvu za ulevi. Zinapungua kwa sababu ya nguvu ya ulevi. Lakini pia ulevi ni nguvu ya kuharibu na si ya kujenga. Mtu akishaanza zoezi la ulevi, huyu mtu anaanza zoezi la kubomoa, si kwa ajili ya kujenga. Anaonekana tunaweza tukaona kama pombe humvuta mtu taratibu na kumfanya awe mtumwa wake. Kwa hiyo ukitaka kuonja tu, mtu mmoja anakuambia, wewe anza tu glasi moja, glasi moja. Ukienda pale unaongeza mbili, tatu, unalala huko moja kwa moja, unashinda huko na mkeo huko. Ni ile nguvu ambayo iliyoko katikati ya ulevi. Na tuone tu katika Methali mlango ule wa 20 mstari wa kwanza, anasema mvinyo hudhiaki, kileo huleta ghasia, na hana mtu huyu anakuwa hana hekima. Ndugu zangu, linaloweza kutusaidia hapa ni maombi. Labda tuone tu vitu vichache kama viwili nifunge mafundisho haya ambayo tukaendelea kutafakari, maana haya tunatoka nayo tukitafakari. Miguu yako uliotoka nayo nyumbani kuja ibadani, hiyo hiyo unaporudi endelea kutafakari. Lakini kama uko kwenye uzinzi na divai huondoa fahamu ya wanadamu. Huwezi kuona tu kwamba maneno ya Mungu yanakukataza, lakini weka lengo. Weka lengo, na tunaposema weka lengo, andika sababu za kuacha pombe na uzikubali na uendelee kuzifanyia kazi kila siku. Unaweza kukaa mwenyewe ukasema, sasa kuna wengine ukiwaambia weka sababu wanasema, hey, kuna wengine wanasema ukila pipi unaweza ukaacha pombe, unaweza ukaacha ulevi. Kipindi fulani vijana fulani alikuwa anachukua pipi zake anaweka mfukoni, akisikia ile hamu ya pombe au ulevi wote anaweka mdomoni, anaweka mdomoni. Utakula, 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 utamaliza na madebe. Ni vizuri pamoja na hayo, hiyo tafakari hiyo, uweze kuona tu kwamba nguvu ya Mungu inaweza. Maombi, umuombe Mungu akusaidie. Yaani Mungu aingilie utawala wako, akusababishie kubadilika kwa namna nyingine, ili Mungu anapokuona asikuite mlevi, kwa sababu anasema walevi hawataingia katika ufalme wa Mungu. Kile kinyonge kinachotajwa kwamba hakitaingia katika ufalme wa Mungu, na pia mlevi hataingia. Ndio maneno ya Mungu yanavyotuambia hivyo. Tafuta mambo mbadala. Kwa mfano, mahali pengine unaweza kuona muda ule unaokwenda kwenye mambo kama hayo, tafuta mchezo. Watu wengine wanacheza mchezo, mwingine wanatafuta, hata utaona wengine wanaondoka wanaenda kwenye kwaya, wanajiunga kwenye kwaya, wanaimba, wengine wanaweka kwenye vipindi, wanasoma maneno ya Mungu au kushiriki kanisani kama jinsi ambavyo tulivyokuja hivi hapa. Umeepuka na mambo mengi. Kuna mtu ambaye ameamka asubuhi tu, hiyo nguvu imemvuta, badala ya kuja huku akaenda kwenye majumba mengine. Wewe una heri, na kama wewe ni mmoja wapo, basi unaona hiyo nguvu iko ndani yako, endelea kukaa kwenye nyumba za Mungu. Mungu atakupa nguvu ya ziada. Lakini jambo lingine ni kukumbuka heshima na hekima yako uijenge tena. Kumbuka jinsi ambavyo wewe ni wa thamani na Mungu ambavyo alivyokuweka wa thamani na anavyokupenda na amekuweka kwa neema. Ukumbuke hilo uweze kujenga tena. Lakini jambo lingine, elewa afya yako ni mali na ulevi ni hasara. Katika Korinto 6:10 anasema walevi hawatarithi ufalme wa Mungu. Ule mstari ambao leo usema. Hebu Mungu aendelee kutupa kutafakari Maana somo hili ni pana, lakini pia kila unapoliwaza linakuonyesha upande mzuri, upande mbaya, na ule upande mzuri unaweza ukaendelea kuwa kwako, lakini ule upande mbaya unaweza kumwomba Mungu akakuondolea, maadamu umesimama ukaweka break, ukamwambia Mungu, ninahitaji nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tusimame tafakari kwa dakika moja.